Hebu tupungiane mikono namna hii. Jamani, nimefurahi kweli kweli kuwepo Isimikinyi leo. Nina sababu nyingi za kufurahia kuwepo hapa kwa sababu hapa ndio mama wa dayosisi ya Mufindi. Hapa nilikuwa anasema mkuu wa jimbo ya kwamba ni mara ya kwanza kutembelea. Ni kweli nimetembelea makao makuu ya majimbo, lakini kwa upande wa sharika nadhani huu ni usharika wa tatu, kwa sababu nilianza sharika zile za mbali kabisa huko mashariki. Nilianza usharika ule wa ICP, nikaenda usharika wa Ibete, na sasa leo niko hapa Isimikinyi. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Kwa faida ya wageni, kama nilivyokwisha kutajwa, nimewekwa kuwa askofu wa dayosisi hii, na sifa ya pekee niliyo nayo hapa kwenye nani, upunguze kidogo volume, punguza kidogo volume. Na kwa jinsi ya sifa ya pekee, mimi ni askofu wa kwanza, maana hayuko askofu aliyetangulia, hayuko askofu aliyetangulia wa kwanza katika dayosisi hii ya Mufindi. Kumekuwepo maaskofu wengi wa dayosisi ya Kusini, lakini wanapoanzisha dayosisi ya Mufindi, mimi ndiye askofu wa kwanza. Hata fimbo ninayoitumia haijawahi kutumiwa na mtu mwingine, mimi ndio wa kwanza. Mimi ndiye nitakayekuja kumkabidhi hiyo fimbo huyo atakayenifuata. Na kwa hiyo huyo ataitwa wa pili. Kwa hiyo haitatafutwa fimbo nyingine, hii imetafutwa mpya, imebarikiwa tarehe 7 na nikakabidhiwa pale, na mpaka sasa ndio inatumika kuiongoza dayosisi ya Mufindi. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana wakati wa salamu kwamba mmefanya muunganiko mkubwa, mkaunganisha mitaa yote wawepo hapa, lakini pia viongozi wangu wa serikali na washukuruni sana kwa kuwepo pamoja nasi katika ibada hii. Na unajua, siku niliposimikwa nilitambulishwa kitaifa, na aliyealikwa kuwa mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na akatuma mwakilishi wake, mmoja wa mawaziri wake, Jenista Mhagama, na ndiye aliyetoa hotuba kwa niaba yake. Kwa hiyo unaposikia taasisi ya uaskofu sio jambo dogo, ni jambo la kuliheshimu na taifa linaheshimu, na ndiyo maana viongozi wa serikali wameheshimu. Mungu awabariki sana. Hata mheshimiwa mbunge anajua leo niko hapa kwa sababu yeye tunawasiliana mara kwa mara na anafuatilia ratiba zangu. Lakini pia mambo mengi tunayoyafanya ndani ya eneo hili, mkuu wa wilaya yetu anajua, na hata tukiwa na jambo lolote tukimpelekea, anatusikiliza kwa haraka, kwa sababu mimi nami ni mmoja kati ya viongozi wa jamii, tena jamii kubwa inaongoza asilimia 10 ya wakazi wa wilaya ya Mufindi. Maana yake ni Wakristo zaidi ya 35,000 ambao ni sehemu ya 10 ya wanakazi wote wa Mufindi. Kwa hiyo sio jambo la kupuuza, ni jambo la kuliwekea uzito. Mimi niwashukuru sana viongozi ambao mmeshirikiana nasi. Karibuni sana tushirikiane katika ibada hii. Na mtanisikia leo kwa sababu sijaja tu kuhubiri neno la Mungu, nijue nikiwa kiongozi pia ninashughulika na uchumi wa wananchi, ninashughulika na maisha yao ya kawaida ya kila siku, ili kama kanisa tuwasaidie wasiwe tegemezi, wajitegemee, wasiwe mzigo kwa serikali, wasiwe mzigo kwa familia zao, ila bali wawe watu wanaokwenda sawasawa, kwa sababu neno la Mungu linafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilete salamu nyingi kutoka ofisi yetu, tumekuja hao wachache, lakini nilete salamu nyingi kutoka sehemu mbalimbali ambazo nimekuwa nikipita. Nilete salamu nyingi kutoka makao makuu ya kanisa ambako nilikuwepo wiki iliyopita kwa sababu ya kikao kule Arusha. Lakini nilete salamu nyingi kutoka kwa ndugu zetu sehemu mbalimbali, wanatupongeza na wanatushangilia sana kwa kazi hii. Lakini salamu za pekee nilete kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya hii ndugu yetu Jamhuri William, ambaye pia alishiriki sana katika mchakato huu. Nakumbuka yeye ndiye alipata kashikashi nyingi, alisumbuliwa na watu wengi, alizuia watu wengi waliotaka kuleta fujo, na sasa sio mkuu wa wilaya tena, lakini bahati nzuri yuko Wizara ya Mambo ya Ndani pale Dodoma. Wiki moja iliyopita tuliondoka mimi na katibu mkuu na mtunza hazina kwa ajili ya kwenda kuisajili dayosisi kwenye taratibu za serikali. Tulipofika Dodoma, yeye ndiye alikuwa msaada wetu, alitupokea, alituelekeza hata vitu vya kuchukua tuende navyo. Tunapofika pale tulishangaa kila walichodai tunacho, kila walichodai tunacho. Kumbe tuna mtu wetu pale ametutaarifu, msisahau hiki, msisahau hiki, msisahau hiki. Kwa hiyo tumpongeze na kumshangilia ndugu yetu yule. Na mpaka sasa hatua tuliyofikia, madai yao yote ya kutudai sisi, mambo ya kiongozi ni nani, amechaguliwaje, wanataka miniti. Kwa hiyo ile miniti mliona hata wajumbe wengine tunawafuatilia mje msaini tena, kwa sababu siku ya mkutano tulisaini nakala moja, kumbe serikali inahitaji nakala tatu na zote lazima ziwe zimesainiwa original, hakuna cha kusema mpige photocopy. Kwa hiyo ilitulazimu viongozi wangu, katibu na katibu msaidizi, walizunguka kusainisha tena ili tupate nakala hizo nyingine, na tulipofika kule nakala zote zilikubalika. Hivi mpaka sasa hivi serikali inajua mkutano ulifanyika lini, kura nani alipata ngapi na nani alichaguliwa kuwa nani. Saa hizi serikali inajua na imeingiza kwenye mtandao, ikakubalika kwamba hivi ndivyo vilivyotakiwa. Lakini sio hilo tu, walidai mpaka vyeti vya elimu zetu, na kwangu walidai na cheti cha zaidi kwamba elimu ya kanisa amesoma wapi, ana uwezo gani wa kuongoza watu, ili serikali isije ikaona mtu anaongoza watu hana elimu yoyote. Na mwisho wakasema tunataka na barua ya mahali aliposoma hicho chuo kikuu walete. Hiyo ndio tulikuwa hatukuchukua, hawakutuambia mapema, lakini tulipiga simu kule Iringa, tulichukua digrii yangu ya kwanza pale, basi wakapokea na wakatuandikia barua mara moja, ikaja kabla hatujaondoka, na mambo yote yakaenda vizuri. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo sasa tuendelee kuombea, kwa sababu sio muda mrefu tutapata namba yetu ya usajili ya diocese, na ikishapatikana hiyo namba, hata vibao vyote vilivyoandikwa humo chini KKKT Diocese ya Kusini mtafuta, mnaandika KKKT Diocese ya Mufindi na sanduku la posta, kwa sababu tunakuwa tayari na namba ya usajili ambayo ni ya serikali. Bwana Yesu asifiwe. Na magari hayo hapo pembeni yataandikwa Diocese ya Mufindi. Na mnapotaka kuingiza umeme, si huwa mnapata tabu sana? Mnataka kuingiza umeme kwenye nyumba ya kanisa, wanasema tunataka namba ya usajili. Nafikiri sio muda mrefu mtapewa hiyo namba. Mkitaka kuingiza umeme mnatambulika serikalini kila mahali, mnaingiza na mambo yote mengine yanaweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninawaletea salamu hizo kutoka huko Wizara ya Mambo ya Ndani ambako tulikuwa tumeenda pamoja na huko Arusha nilipoenda kwenye vikao, pia wanawasalimu sana. Juma hili linakoishia, tunaloanza kesho, tutakuwa Sumbawanga kwa ajili ya kumsimika askofu mpya mwingine ambaye amechaguliwa tena kule Sumbawanga. Kwa hiyo tutakuwa na safari hiyo, mimi na katibu mkuu na msaidizi, tuende tukamsimike huyo askofu na msaidizi wake. Jambo la kwanza, dayosisi sio jambo dogo, ni jambo kubwa, lakini pia lina hatua zake, na ninaomba Wakristo na watumishi mwelewe, wako wanao warubuni wanazungumza vitu bila kuvijua, wengine wanajaribu kuwashawishi dayosisi imepotea wala haitakuwepo, mmedanganywa. Kuna watu wanafanana na kuku, akifungwa miguu ukasafiri naye mwendo mrefu, ukifika mahali hata ukimfungua kamba ukimweka hapo anabaki vile vile, anafikiri bado amefungwa. Nani amewahi kuona hiyo zoezi? Umewahi kuona eh? Anafikiri bado amefanya nini? Mpaka umpige teke hivi, akiruka kidogo kumbe nimefunguliwa, ndio anaanza mbio. Sasa kuna watu bado wamefungwa, wanafikiri sisi ni eneo la maandalio ya dayosisi. Naomba niseme sio eneo, ni dayosisi kamili. Bwana Yesu asifiwe. Na ina mamlaka kamili chini ya serikali, na askofu akitamka kitu ni kiongozi anayetambulika na serikali. Siku niliposimikwa, siku ile faili langu lilishafunguliwa Ikulu kwamba katika Mufindi kuna kiongozi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri.
Fulani. Na ndiyo maana kwenye mtandao tunapoingiza vile vyeti na kila kitu vilijibu kwamba sawa, kwa sababu tayari tangazo lilishatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile Tanzania ilikusanyika, maaskofu wote kutoka nchi nzima walikuwepo wa KKKT na maaskofu majirani walikuwepo. Sasa mimi nashangaa mtu ambaye mpaka sasa bado anajiuliza maswali, mpaka sasa anaweza kusema maneno ya majungu yasiyo na utaratibu. Naomba tuwe makini, kwa sababu kila neno mnalosema linafuatiliwa, ni taasisi kamili inajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe makini unasema nini na unasema na nani na unasema wapi, ili kesho usije ukatakiwa kutoa ushahidi kwa kile ulichokisema ambacho hukijui. Mambo mengi sasa, tuna ofisi ya katibu mkuu, naomba muulize kwa katibu mkuu, hili tunafanyaje? Iwe ni wachungaji, iwe ni wainjilisti, iwe ni nani. Usije ukajiingiza kwenye jambo ambalo litakuletea shida baadaye, wewe bila kujua. Kwa hiyo naomba tuwe makini, na wapo ambao wameshatangaza kwamba askofu huyu atashindwa, atashindwa, kwa sababu kushindwa kwangu ni kushindwa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yangu ni kuongoza, ni kuwaelekeza, hapa tufanye hiki, hapa tufanye hiki, hapa tufanye hiki, utaratibu wake ni huu. Sasa msipofanya hicho ni kiburi chenu na mtashtakiwa na Mungu wenu. Mimi nitakuwa nimenawa mikono, maana nimeshawaambia nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuingia sasa kwenye maendeleo. Maendeleo ya kwanza tunaanzia kwenye sharika zetu, tunaanza kukua kwamba sisi sasa ni dayosisi, hatuko chini ya mtu mwingine, sio tegemezi, tunajitegemea wenyewe. Hawa wachungaji wetu tutawatunzaje sasa? Hawa wainjilisti wetu tutawatunzaje sasa kama dayosisi? Sasa mtu mwingine anafikiri kuwa dayosisi labda kuna mapesa fulani yanatoka huko yanamiminika yanashuka. Hamna pesa yoyote, ila tumesogeza huduma jirani. Bwana Yesu asifiwe. Maana naomba niwaulize, Isimikinyi kama usharika, ni lini askofu alikuja hapa kufanya ibada? Anayekumbuka ni lini? Au mnakumbuka mara ngapi mmepokea askofu hapa kwa ibada? Sio kuja sijui kuna tatizo, sijui kuna nini. Yaani amekuja kama mimi leo. Kwani mimi nimekuja kuna matatizo? Jamani, kuna matatizo? Nimekuja kuwapa huduma. Ni lini mara ya mwisho? Naona hata mnasahau sahau, si ndio? Kwa hiyo kuanzishwa kwa dayosisi maana yake ni kusogeza huduma na uongozi. Ndio maana leo katika muda mfupi nimebarikiwa tarehe 7 mwezi Januari, kabla ya mwezi wa 6 nimeshafika sharika kadhaa, kitu ambacho zamani ilikuwa sio rahisi, na ndio maana tuliomba tuwe dayosisi ili tusogeze huduma jirani. Bwana Yesu asifiwe. Leo hata majengo tunaweza kufika hata kwenye mtaa. Nilikuwa namwambia mchungaji na mkuu wa jimbo, hata kwenye mtaa mkisema kuna jengo la kufungua, kuna kanisa la kufungua, askofu unaweza kupanga ratiba ya kuja. Lakini mtu naye hudumia sharika 180, unawezaje kuja kwenye usharika mmoja kila mwaka? Sio rahisi. Na mimi nawaahidi siwezi kumaliza miaka 2 sijarudi tena, haiwezekani. Kwa sababu sharika ziko 32, Jumapili ziko 50 na kitu. Kwa hiyo nikipanga hata kwa mwaka nitembelee kila mwaka usharika mmoja lazima nifike, inawezekana. Kwa hiyo kila mwaka atafika askofu. Ndio maana ya kusogeza huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa njia hiyo tutaendelea kuongeza na watumishi, tutaendelea kufungua na sharika, tutaendelea kujenga na majengo, na hayo yanatufanya tufurahie kazi ya Mungu kwa sababu tuko jirani na wachungaji wataendelea kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna migao, kuna baraka ambazo tunaweza tukapokea kutoka kwa watu wengine. Kwa mfano, nilikuwa nawaambia wazee wangu wa kanisa huko kabla hatujatoka kwamba mtu mmoja aliniandikia ujumbe, sasa baba, tumepata dayosisi, tunaomba ulete haraka mchango wa gari ya askofu, maana tunajua lazima itatakiwa gari. Mimi sikumjibu, kwani si ndio ukweli? Kwani askofu atakuwa anatembea kwa miguu? Atazunguka dayosisi yote hii kwa miguu au kwa pikipiki? Au mtasema gari ipo? Hiyo ilikuwa ya mkuu wa eneo. Lakini sasa kwa kuanzishwa dayosisi, tayari tumeshanunuliwa gari na gari iko njiani. Hivi ninavyozungumza kwenye taratibu zetu za kupeleka barua ya mkuu wa wilaya, barua ya mkuu wa kitongoji, sijui na nini, kupeleka huko TRA, kuomba msamaha, kidogo bado kupata.
Msamaha wa kodi na nini, tumeshafanya yote, yameshafika asilimia fulani. Pengine nikisema nitarudi hapa kwa mara ya pili, sitarudi na gari hiyo, itakuja gari ya askofu ambayo tayari wenzetu wametununulia. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani hao wametununulia sasa? Katika kuanzishwa kwa diocese, diocese inakuwa kwenye umoja wa diocese zote za KKKT, na ule umoja pia una umoja wa fungamano la makanisa duniani, lina umoja wa kitu kinaitwa Lutheran Mission Coordination ambayo inaunganisha diocese zote, alafu tunachangiana kununua magari kila mwaka, kila mtu anachangia kiasi fulani, ikifika zamu tunapewa. Yule katibu mkuu akasema Mufindi ndio wanaanza, tuwapendelee, tuwape gari mwanzoni. Kwa hiyo tumepewa gari tayari, na ni gari kubwa la kifahari. Huko barabarani hata polisi hawasimamishi ovyo ovyo, wanaelewa hii gari lazima kuna mkubwa yuko humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio ufahari huo jamani? Pigieni Bwana makofi kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo iko faida, sio hasara. Alafu sasa hivi tutaanza kusomesha wachungaji wale wenye kusoma ngazi ya juu, tulikuwa tunahangaika tutawapata wapi? Sasa hivi tunao watano pale Iringa, tunahangaika tunajikamua mpaka basi, kwa sababu ada yake ni kubwa. Lakini tumeshaingia kwenye LMC. LMC inasomesha mchungaji mmoja kila mwaka wa diploma na mchungaji mmoja kila mwaka wa degree, wanalipa wenyewe kila kitu. Kwa hiyo sisi tukutafuta nani ana vigezo vya kwenda, fulani ana vigezo, hebu aende. Bwana Yesu asifiwe. Akishaenda ada inalipwa, akirudi kazi yangu ni kumbariki na kumpa usharika. Amesomeshwa na nani sijui. Kazi inayofuata ni kumtunza akishakuwa huko usharikani, ambayo ni kazi ya sisi washarika, si ndivyo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni faida moja, lakini faida nyingine, vituo vyetu hivi vinaweza vikapewa msamaha fulani au vinaweza vikasaidiwa. Tunayo shule yetu ya Mufindi Girls tayari nimesha apply mahali fulani, wanataka kutusaidia kompyuta zaidi ya 50, na nimeshawaambia sisi ni diocese. Walipojua ni diocese wameanza kuniuliza maswali fulani. Sasa hayo maswali nina hakika majibu yake ni kupata. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wetu wakienda pale Mufindi Girls wanasema shule ile ni nzuri, ina lab ya kompyuta, wanatumia na internet, hawatoki tena ili mtoto ukamfundishe tena kutumia kompyuta mahali fulani, watajifunza pale. Na hiyo tulishaanza, tulishanunua kadhaa. Sasa wako wanaotaka kutuunga mkono. Hiyo ni faida mojawapo ya kuwa diocese. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenye kuitunza diocese